Happy New Year 2025. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Ladies and gentlemen, in politics, nothing happens just out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics just happens for the sake. Katika ulingo wa siasa hakuna kitu ambacho kinatendeka bila kupangwa. Kila kitu huwa kimepangwa ili kuweza kulenga lengo fulani. Niruhusu nikupeleke mwaka uliopita kidogo, ndiposa tuweze kuleta ulinganisho na kile ambacho kimeweza kutokea hii leo. Mwaka uliopita, mwezi mmoja ambao umeweza kupita, I think ilikuwa November, December, aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, kesi yake ya kumiliki silaha hatari aina ya bangi, aina ya mkuki, aina ya bastola iliweza kutupwa nje na mahakama ya Nakuru. Nataka uweze kunifuata polepole. Ile kesi iliweza kumalizwa na mahakama ya Nakuru. Mahakama ikasema kwamba wale ambao walikuwa wamepangwa kuenda kutoa ushahidi dhidi ya aliyekuwa chairman wa Mungiki Bwana Maina Njenga wameweza kususa kufika mahakamani kwa kile ambacho wanasema eti kwamba hawana ushahidi. Kwa hivyo ile kesi ikaisha. Nataka unisikilize. Ile kesi ya Maina Njenga iliweza kuisha kutoka mahakamani siku chache baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani through impeachment. Are you trying to connect some dots? So, kulingana na mimi ninahisi kwamba nyinyi hamjui. Kulingana na mimi kipindi hicho nikasema kwamba wache nitulie, wakati wake utafika. Nikapiga hesabu nikagundua kwamba okay, William Ruto anataka kuweza kupanga ama ameweza kumuondolea Maina Njenga ile kesi ndiposa iweze kuonekana kwamba mwenye alikuwa ameweka ile kesi mahakamani ni Rigathi Gachagua. Kwa sababu Gachagua ameondolewa mamlakani, ile kesi ya kumiliki silaha hatari imekwisha. Mimi nikasema kwamba maybe Maina Njenga anaweza akafanya kazi na serikali. Mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2024, mwezi moja baada ya kesi yake kuisha na Maina Njenga kurejeshewa simu pamoja na pesa ambazo alikuwa ametozwa bond, Njenga kutoka Laikipia akaenda mlangoni mwake Rigathi Gachagua upande wa Nyeri, akaandaa hafla, akaita vijana ambao nasikia aliweza kupea pesa, akawanunulia bendera na kuweza kuwaambia kwamba wafanye kazi na serikali. Anielewa wapenzi watazamaji? So kile kitu ambacho niliweza kufikiria kipindi kimoja kwamba huenda William Ruto ndiye ameweza kumuondolea kesi, now nimeweza kuthibitisha kwamba ni ukweli, because Maina Njenga aliweza kuambia vijana wa Mlima Kenya wafanye kazi na William Ruto, na hapo ni Nyeri kwake Rigathi Gachagua. And here is the tip.
Declaration ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩa? Guoko igũrũ ũguo nĩ mwĩhĩtwa tũrehĩta. We want to make the following Kabiruini declaration. We want to make the following Kabiruini declaration that we will support the president and his deputy to deliver on the election pledges made by Kenyans and the people of the Mount Kenya region. Nĩũrathikĩrĩria atĩ nĩ tũgũ support kĩ president oke o na igana mekwenda oke president oke nigetha arute wĩra afanyie wananchi na pia viongozi warudi mashinani bila vizuizi yoyote. Number 2, tumesumbuana na viongozi sana. Tunasema ya kwamba tutawapatia viongozi wote nafasi, tukianzia Mheshimiwa William Ruto, Kithure Kindiki, mawaziri wote, ma MP wote, ma MC wote wakuje mashinani watufanyie kazi. Watufanyie? Wasipotufanyia kazi, pesa zote za CDF watarudi nazo. Watarudi na? Sasa nyinyi mna shida mkiambiwa kwamba mtukane viongozi, mtukane wahubiri, mtukane nani, waweke kwa social media kila wakati, lakini hiyo ni upuzi mtu. Unanielewa? Maneno ya kushinda hapa mkipigana na viongozi haina maana hata kidogo. Haina maana hata kidogo. Nĩtũraiguana? Hena bata wa kũgiana na atongoria kweli? Hena bata? Ithe ti tũrekere atongoria marute wĩra, Makarina. Tuachilie viongozi wafanye ka. Na tunasema number 3, that we will engage the government on completion of project embarked and marked by Mount Kenya region, e.g. Mau Mau Road. Makarina, wewe ni rafiki ya Kindiki, si ndio? Wewe ni rafiki ya Kindiki na wewe ni rafiki ya rais.
Sana ndani sana. Na mimi ni rafiki wa rais.
Hauwezi kumtafuta?
Namtafuta nyoka yuko ndani.
Yeah?
Nyaka yuko ndani.
Umutafute hii barabara ya Mau Mau Road itengenezwe.
Mbaekezo utakuwa unawaambia tumefanya 1 2 3 na imetimika.
Hii maneno ya kusumbuana na vijana hapa hawezi pigia Kanja.
Hii mambo ya vijana imeisha, na mjue mtoto wenu ni Kanja, na nimeongea na yeye na amesema ako pamoja na nyinyi.
Number 4, that we will engage the government on reforms in tea, coffee subsector that one of our friends failed to deliver. Thĩtiguo ithe hatirĩ mũndũ waremirwo nĩ kũbanga ũhoro wa kahũa na macani. Rĩu rĩ tũtikĩarie na atongoria nĩgetha tũbange mawĩra marĩkũ.
Na Maina Njenga anatumika na William Ruto. William Ruto, kulingana na reliable sources, ninaambiwa kwamba ameweza kumpea Maina Njenga mamilioni ya pesa. From now January 2025 up to December 2025 aweze kuwapea vijana pesa upande wa Mlima Kenya, nasikia 1,000 1,000 1,000, wawe wakihudhuria kwenye mikutano ili aweze kusoften ground ambayo imeweza kumkataa William Ruto. But hichi kitendo kimeweza kuwakasirisha baadhi ya wananchi wa Mlima Kenya. Kitendo cha Maina Njenga kutumika kimeweza kughadhabisha wana Mlima Kenya. Kumbuka kwamba William Ruto baada ya kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, aliamua kutumia wabunge kusoften ground upande wa Mlima Kenya, haikufanya kazi. Akatuma Bwana Moses Kuria, haikufanya kazi. Akamwendea Uhuru Kenyatta, haikufanya kazi. Akaamua kutumia rallies za gospel upande wa Mlima Kenya, haikufanya kazi. Akaamua kuwachagua kina Mutahi Kagwe kuelekea kwa serikali, haikufanya kazi. Sasa hivi ameweza kumwendea Maina Njenga.
Na sababu kuu ya kumwendea Maina Njenga ni kumumaliza Rigathi Gachagua kisiasa completely. From now henceforth, Rigathi Gachagua na Maina Njenga will be fighting to give the direction Mount Kenya. But now, wananchi wa Mlima Kenya wameweza kukasirika sana naye na kitendo cha Maina Njenga kutumika na serikali. Here is the tape.
We Maina, sasa tumekuona sasa. We ni traitor. We traitor moru muno, we ni traitor. Umepewa pesa na Ruto. Uende ufanye mkutano huko Nyeri. Ithuĩ tũgwĩciragia tuko nadhani hiyo mkutano ni ya maana sana. Kumbe mkutano ilikuwa ya kupiga Riggy G. Na kwanza we ujue unajiita chairman, we ni chairman nani? Nani alikuchagua chairman? Isipokuwa hao watoto umekuja nao huko Nyeri. We si chairman wa Mount, hata nani alikupea hiyo chairman? Kama kiti ya council ya MCA yenyewe ushashindwa kusimama, unasimamaka unaanguka na unajiita chairman. Wewe chairman wao na no aguthurire. Juu sasa tumeona wewe umepewa pesa na kina Ruto ukuje kupiga Gachagua, tena unampigia kwao. Mtoetekia wewe traitor. Umesanya sanya tu mtu umetupea pesa hizo umepewa na Ruto ukuje nao huko Nyeri. Kuanza kuongea ile mambo hakuna mkiwa na huyo Makarina Kiwete huyo. Sasa nyinyi ni nani? Andũ 10,000 na Mount Kenya twi milioni hakuhĩ 6. Mtatuambia mtuambie nini? Eh? We tuona we mundu mwe mũru muno. We ni bure kabisa. Na tuko nadhani wewe kwa kweli wewe Mount Kenya ndio tunaweza simamisha uwe jamii uwe nini mkubwa wa Kikuyu. Kumbe wewe traitor kuda gutume. Wewe ni mbaya Maina. Na kwa kweli hivyo mmeshikana wewe na Kindiki, Uhuru, Ruto na Raila. Nyinyi by the way ndio mmetuma vijana wa kuishi hii Kenya. Nyinyi ndio mmemaliza vijana. Kwanza hiyo kikundi yako unaona vile ilikuwa imemaliza, ulituma vijana wakufe wengi sana juu yako. Kuingiza dini ambayo hata hazieleweki ni dini gani. Ni ndi mũgĩkũyũ no kanitha ta ĩyo yaku ndingĩingĩra. Siwezi ingia. Hatuna kuja Nyeri unasema sasa walikuwa wamesema hatutakuja mashinani. Wewe ni nani alikukataza kukuja mashinani? Tena ulikuwa umesimama kitu gani? Ulikuwa umeimpeach nani tukukataze kukuja Mount Kenya? Wewe hakuna mtu alikuwa beef na wewe. Lakini hiyo mambo umekuja kuongea tumeona sasa uko pande gani? Kwanza enda usimame kiti kwenyu ya MCA. Hata kiti yenyewe huwezi pata. Wewe ni tuona wewe mundu mwe mũru muno traitor. Yani ukaheo mbeca ukionini rũrĩrĩ. We hata sasa ukakufa no tukugaragaririe na mwatũ tondu we tuona wĩ ngati traitor. Sasa hiyo ni nini ndio ulikuwa unaleta huko Nyeri? Ati kupatanisha Wakikuyu. No akwira ntuhitanitie ithuĩ. Na ni nani tumefungia kukuja mashinani? Wewe tuona wewe mundu mũru muno. Nilikuwa naona ukiwa mtu mzuri sana lakini wewe si mtu wa maana hata kidogo. Wewe traitor mũru muno wewe. Ukaheo mbeca uke kugania rũrĩrĩ kana kũhũra mũgĩkũyũ mwenzako. No tumweterere muke huko mashinani. Tunawangojea mkuje huko mashinani. Sisi ndio kusema, sisi hatuko maushago hivyo unafikiria. Sisi ndio tunasemaga huku Nairobi. Sasa tichi hao watu yako wakuje sasa waanze kutufuruga, tufurugane nao. Tile waire byotuire. Wewe tuona we mundu umwe mũru muno. Yaani umetumwa ukuje upige Gachagua. Wewe Maina, wewe chunga sana. Uchunge muno. Uchunge sana. Nimekuambia.
Wapenzi watazamaji, ninaomba uweze kunikopa dakika zako chache nikueleze jinsi ambavyo mambo haya yapo. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia mbona William Ruto ameamua kumtafuta sasa Maina Njenga baada ya kumuondolea kesi ya kumiliki silaha hatari za Mungiki wafanye kazi na yeye baada ya kutumia Uhuru Kenyatta Kudivert Mlima Kenya kuelekea kwa serikali ikashindikana. Baada ya kuchagua baadhi ya mawaziri kuelekea kwa serikali ya kina Mutahi Kagwe kuweza kudivert Mlima Kenya ikashindikana. Akaamua kutumia kina Moses Kuria, baadhi ya viongozi kuweza kudivert Mlima Kenya, akamchagua Kithure Kindiki, lakini the ground ikakataa, ikaamua kuside na Rigathi Gachagua. Unahisi ni kwa nini William Ruto ameweza kuamua kumchagua Maina Njenga? Tunataka kuweza kuangazia hilo, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unanipata kwa mara ya kwanza, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata yale ambayo yametendeka kila wakati tunapo upload hapa upande wa YouTube. Na nielewa wapenzi watazamaji, Happy New Year 2025. Reason number one ambayo William Ruto ameweza kuamua kumchagua Maina Njenga kumsaidia eneo la Mlima Kenya, it is because Maina Njenga himself wants to revenge against Rigathi Gachagua. So itakuwa ni rahisi sana kwa William Ruto kurudi Mlima Kenya. Kuna wale ambao wataniuliza mbona Maina Njenga anataka kurevenge against Rigathi Gachagua. Wacha nikurudishe mwaka uliopita was it 2024 2023? 2023 palikuwepo na maandamano ya Azimio katika taifa letu la Kenya. Yale maandamano ambayo Raila Odinga alikuwa anasema kwamba yatakuwa ni ya kufanya nini? Kuteremusha unga, kuundia vijana kazi, kuteremusha taxes pamoja na mambo mengine. So, ladies and gentlemen, kile kipindi Maina Njenga aliweza kukamatwa kwa kile ambacho kiliweza kukisiwa kwamba alikuwa na silaha hatari ambazo zilikuwa zinasaidia kufanya nini? Kuweza kuendeleza maandamano ya Azimio la Umoja wa Kenya kile kipindi. So Maina Njenga akakamatwa akapelekwa kwa jela. Simu yake ikachukuliwa, kila kitu chake kikaweza kuchukuliwa. Kipindi ambapo kiliweza kuchukuliwa, wapenzi watazamaji, kesi ile ikakuja ikaisha venye Gachagua ameweza kuondolewa mamlakani. So meaning it is now being taken that Rigathi Gachagua ndiye alikuwa anamkamata kile kipindi, Gachagua ndiye alikuwa anamhangaisha. So Maina Njenga na yeye anataka kuweza kurevenge. Yaweze ikawa kwamba sio Rigathi Gachagua aliweza kumkamata Maina Njenga kile kipindi, but sote tunakumbuka kwamba kile kipindi ambapo maandamano ya Azimio yalikuwa yanaandaliwa, William Ruto alikuwa anatoroka kutoka nchini Kenya na anamuacha Rigathi Gachagua yeye peke yake hapa nchini. Gachagua alikuwa anaamka saa 11 anaenda kwa afisi. Hata kana kwamba ni William Ruto aliweza kupanga Maina Njenga achukuliwe na kile kikosi cha abduction, sasa hivi perception itakuwa ni Rigathi Gachagua aliweza kumkamata. So Gachagua na Maina Njenga ni maji na mafuta. So Maina Njenga anataka kulipisha kisasi. And that is the reason as to why now William Ruto ameweza kumchukua Maina Njenga. Amempea pesa ili kuweza kuandaa ground a provoke Rigathi Gachagua, amlipishie kisasi. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba tuende upande huu na Maina Njenga naye anasema kwamba tuingie ndani ya serikali. Number two, it is all about Mount Kenya kingpin. That is the reason as to why William Ruto ameweza kuamua kumchagua Maina Njenga. Why am I talking about the Mount Kenya kingpins? Uhuru Kenyatta alikuwa ni Mount Kenya kingpin. Hata Rigathi Gachagua kipindi kimoja aliweza kutueleza kwamba mtu ambaye ni Mount Kenya kingpin ni Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua na yeye anataka sana kumiliki eneo la Mlima Kenya, kingship. Maina Njenga naye kipindi kimoja aliweza kutangaza kwamba yeye ndiye kingpin wa Mlima Kenya. So William Ruto anataka kutumia hii mambo ya Kupigana kwa Rigathi Gachagua na Maina Njenga Kingpin ili aweze kuhakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya linabaki kwa serikali. Reason number 3 ambayo imeweza kufanya William Ruto amemtafuta Maina Njenga wafanye na yeye kazi. Hata Maina Njenga yeye peke yake ameweza kuhakikisha kwamba anataka Mlima Kenya warudi kwa serikali. It is because Maina Njenga has the command of Mount Kenya youths. Sitaki niweze kutumia eti kwamba siwezi, sitaki niweze kutumia jina eti kwamba Maina Njenga anamiliki Mlima Kenya Mungiki. Hapana. Maina Njenga has the command of Mount Kenya youths. But now the problem is this. Maina Njenga ako na wafuasi wengi, lakini akiuliza kura hajawahi shinda. Si aliuliza useneta wa Laikipia hakushinda? Je, sasa hivi ndiye atakuja kupea Mlima Kenya direction? So because Maina Njenga has the command of Mount Kenya youths, he can be used by William Ruto to sabotage Rigathi Gachagua. Anaweza akatumika kuweza kuhakikisha kwamba wale vijana wanaeneza nini ya serikali, unajua maendeleo ya serikali kwa ground. Wale vijana waweze kueneza ujumbe wa serikali kwa ground, kuambia kwamba let's give William Ruto wakati. Sote tunaelewa kwamba after impeachment William Ruto hajawahi kanyaga Mlima Kenya because the ground is so hostile. Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hawajawahi kanyaga eneo la Mlima Kenya. Now, William Ruto wants to use Maina Njenga, the former Mungiki leader, because he has the command of youth to spread the gospel of the government to Mlima Kenya. Umesikia Maina Njenga anawaambia kwamba now let's give our leaders time to work for us. Let's give our leaders space to come to the ground. That is what William Ruto wants. Na Maina Njenga huenda akatumika waandae vijana mahala ambapo Gachagua atakuwa anafanya mikutano yake wamshambulie. Because pesa zinafanya kazi. Pesa zinafanya kazi, wapenzi watazamaji. Umesikia Maina Njenga akiwaambia kwamba wapeane wakati watu wa Mlima Kenya ama viongozi wa Mlima Kenya wakuje, rais akuje kwa ground. William Ruto amekuwa akikwepa eneo la Mlima Kenya because it is so hostile. But now Maina Njenga ndiye anatumika kupewa pesa kununua bendera kupita pita eneo la Mlima Kenya. Sijui kama eneo la Mlima Kenya mtakubali mrudi kwa Kasongo ama vipi. Reason number 4, I see this as a strategy for President Ruto to divide and rule Mount Kenya. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Angalia hichi kitu. Wacha tuweza kukichora. Tukichora hapa. In Mount Kenya, we have Mount Kenya East and Mount Kenya West. There before, Mount Kenya West ndio walikuwa na Deputy President Rigathi Gachagua. Gachagua from Mount Kenya West akaondolewa. But William Ruto hakukuwa anataka kuweza kupoteza eneo la Mlima Kenya lote, akapeana Mount Kenya East wakuwe na Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki, a very good man. Kipindi ambapo waliweza kupewa Mount Kenya East, Mount Kenya West wakaanza kukataa mambo na serikali. Of course hata Mount Kenya East wanakataa mambo na serikali. Lakini sasa Mount Kenya West rebelled against President Ruto. So President Ruto kitu ambacho ameweza kukifanya, wapenzi watazamaji, he is now using Maina Njenga to divide Mount Kenya West, and that is the reason as to why tuliweza kuona Maina Njenga aliandaa mkutano wake mlangoni mwake Rigathi Gachagua, Nyeri County, trying to divide the Mount Kenya West. I think you understand very well that William Ruto is a student of Moi. Moi was using divide and rule tactic. Now, that is a strategy for President Ruto to try and divide Mount Kenya West. Number 5, okay, that is the reason as to why ameweza kuamua kufanya kazi na Maina Njenga ili kuweza kugawanya Mlima Kenya West.
Reason number 5 na ya mwisho ambayo nimeweza kuona ambayo imefanya Rais Ruto kuamua kufanya kazi na Maina Njenga, William Ruto is trying his best to isolate Rigathi Gachagua. Anataka kumtenga kabisa Rigathi Gachagua, lakini ameshindwa ni jinsi gani ambaye atamtenga Rigathi Gachagua, and that is the reason as to why aliamua kwanza kuondoa kesi yake Maina Njenga. Na nielewa wapenzi watazamaji, ndiposa aweze kupata Maina Njenga, ampe pesa, apite Mlima Kenya, akusanye vijana ili Gachagua abaki bila wafuasi. Remember, I'm getting some reliable sources that after impeachment, William Ruto is begging Karungo wa Thang'wa, the Kiambu senator, and Joe Nyutu, the Murang'a, is it Murang'a senator? And the Nyandarua senator, John Methu, to come back to the government. Waachane na Rigathi Gachagua. Nasikia nazidi kuwapembeleza. So William Ruto is trying his best to isolate Rigathi Gachagua, but I don't know whether by using Maina Njenga it is going to work. Is it going to work? I don't know whether this strategy of using Maina Njenga is going to work. Je, Mlima Kenya mtafuata Rigathi Gachagua ama mtafuata Maina Njenga mtu wa Mungiki? Samarasi na rejea mengi tena zaidi. God bless you. God bless Kenya. Happy New Year. Safiri polepole. Anza sasa hivi kutafuta karo. Next week ni shule. God bless you. Asanteni sana.